Tuelekee kaunti ya Mombasa sasa ambapo zaidi ya mahamali 1,000 wanaobeba mizigo katika mabohari kaunti ya Mombasa wanalalamikia kunyanyaswa kupitia malipo duni, mbali na kukithiri kwa ufisadi katika malipo yao. Wanadai baadhi ya maajenti wamekuwa wakiwakandamiza na sasa wanataka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha wamepokea nyongeza kwa kila gunia la bidhaa wanalobeba. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Zaidi ya mahamali 1,000 wanaobeba mizigo katika mabohari kaunti ya Mombasa wanalalamikia kunyanyaswa kupitia malipo duni na kukandamizwa kupitia ufisadi wanaodai umekithiri.
Ni gunia ipande pesa. Shida yetu ya pili ni unyanyasaji kwa gunia ipungue, iishe.
Tofauti ilitokea baada ya wasimamizi wa milango kuleta tofauti kwa sababu ya pesa, na shida ni kuwa vibarua wanaofanya kazi hawalipwi kulingamana na vile tuliweka.
Wakizungumza kwenye mkutano uliohusisha maajenti wa mabohari, mahamali hao wanadai wasimamizi wao huongeza majina bandia ya vibarua kwenye idadi ya malipo kila kazi inapokamilika jioni.
Hata the national government, county governments wamekuwa wakifight issue ya ghost workers. So utapata watu wanafanya kazi watu 20 ama watu 15, lakini baadaye wanaambiwa wako 30 ama hata 30. In fact wanaekanga odd number ndio wapate zile penipeni za juu.
Along the way tukawa tunakumbana na vikwazo na hao watu ambao wanaitwa masarangi. Hata mkutano ambao tumeweka hapa leo ni kwa sababu ya hao watu wametuvuta nyuma sana, kwa sababu tungekuwa hata saizi tuko na certificate, tungekuwa tunaenda to another level, because walituambia we cannot have bargaining power if we don't have a certificate.
Wanadai wasimamizi hao wa mabohari wamehujumu juhudi zao za kutaka kubuni chama cha kutetea maslahi yao na kupelekea wengi wao kuishi kwenye maisha ya uchochole. Juhudi za masarahangi waliohudhuria mkutano huo kujitetea kuhusu kasumba ya kuongeza majina ya watu bandia iliambulia patupu baada ya kuzomewa na mahamali hao.
Kama mkataba wa serikali uliotolewa kutoka kwa Cereal Board unatumika mpaka dangerous cargo, triple container, triple roll, overtime, long distance, high stake. Tunataka itumike hiyo vile ninavyotaka mimi.
Tulikuwa tunalipa na ile mkataba ya shipping na haifuatiliwi, kwa sababu utapata kwingine kwa shipping inasema gunia la 90 nataka lipo shilingi 85, na saa hii hata kwa milango zingine inalipwa hata shilingi 18, imerudi chini. Hayo ukiona ile ya by 20 ya by 50 inafaa ilipwe shilingi 20, inalipwa shilingi 11. Haya, unapata hii ya 25 ilikuwa inalipwa 7. Hii ndio tulipigania ikaongezeka, sasa ni 7 ya 25.
Mimi nilibeba, hata ukisema hakuna sarangi, niko tayari kuweka gengi pale na nibebe.
Isitoshe, mahamali hao wameonyesha kutoridhishwa na mkataba wa sasa wa kupakia kila gunia kuanzia kilo 25, 50 mpaka 90, wakitaka ada hizo ziongezwe. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.